Hello, mambo zenu?
Poa.
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Noela Haruni Msuya.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Ni nini hasa kimewavutia kuja katika maeneo haya?
Cha kwanza, hii ni elimu kwetu. Tukiondoka hapa tumepata kitu kipya, tunaenda kuwapa watoto wetu habari mpya kwamba huku kuna maporomoko ni mazuri, nini muonekano mzuri. Kwa hiyo taifa letu liko katika hali nzuri, wanyama, mazingira ya kuishi, watu pia wanapata maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Yes. Sawa sawa. Agnes, ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye maeneo haya toka ulipofika kuanzia wakati ule mpaka sasa hivi? Ni kitu gani ambacho umevutiwa nacho zaidi?
Nilichovutiwa nacho zaidi ni kwanza kutoka kule usawa kutoka barabarani mpaka kupanda huku. Tumepanda kwa tabu sana, mlima ni mrefu, yani miguu inauma hapa. Lakini kingine sana nimevutia hii waterfalls ya kule. Yaani kule ni kuzuri sana, yani mazingira ni mazuri sana, tumefurahi sana, tumeenjoy sana. Yaani ni hali fulani ya ubarini, yaani kutoka Dar mpaka na huku umebadilisha mazingira. Sio mazingira yale ambayo kama tunategemea kama tungekutana nayo, hapana, ni hali ya hewa nzuri, tumekula matunda tofauti tofauti huku mpaka tunashangaa kwamba watu wa huku wanapata ile chakula kilichokuwa bora. Sawa, matunda enda kuchuma wanakula. Sawa, kwa hiyo ni mazingira ya huku yani ni mazuri zaidi, yani tumefurahi sana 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 sana.
Sawa sawa. Na vipi toka mlipofika, hali ya hewa ya Dar es Salaam na hali ya hewa ya mazingira haya mmeionaje?
Hali ya huku bwana ni nzuri, yani ni nzuri, hali ya baridi fulani hivi, hakuna joto. Alafu maji bwana, kingine bwana, maji unaweza kafika sehemu maji yanatiririka, unaweza ukakinga ukanywa, na ni pia nadhani kwamba ni maji ambayo salama. Wenyeji wamesema ni maji salama.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi wenyewe tukafuata wenyeji wetu wakasema maji ni salama. Kwa hiyo na sisi wenyewe tumetumia maji salama.
Sawa sawa. Una lipi la kuwaeleza Watanzania na wanawake ambao wanakutazama pengine wanatamani kufika mazingira kama haya?
Mimi ninachowaomba waje kutembelea mazingira haya kwa sababu ni mazuri, wataenjoy sana.
Sawa sawa. Lakini pia neno moja kwa wanawake ambao wanatutazama, kwa sababu wanawake wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kupoteza mawazo kwenye vichwa vyao, kurefresh mind kwa kizungu wanaita. Na vipi ambaye yule mwanamke ambaye anatamani kutoka kwenda kupoteza mawazo, kukutana na watu mbalimbali, ambaye anatamani safari kama hizo, lakini fursa kama hii huwa haipati, wewe unamweleza nini mwanamke huyu?
Yaani mimi namueleza mwanamke mwenzangu kwamba hebu toka, toka uone mazingira kama haya. Mazingira kama haya ni mazuri sana sana. Yaani ukiwa huku, yani shida zote unaziweka chini. Yaani una fresh, yani mambo ya vikoba, sijui hizo unadaiwa, kausha damu unadaiwa, huku hauna mawazo haya kausha damu. Yaani huku ni raha tu.
Na naona mmeenjoy sana kwenye usafiri wa treni. Kuna wanawake wengi na Watanzania wengi ambao wanatamani kufika kupanda usafiri ule, lakini nyinyi mmejiorganize kama wanawake kutengeneza kikundi chenu ambacho kitatengeneza safari mbalimbali za kutalii ndani ya Tanzania. Na wanawake wengi pia wanatamani fursa kama hizo kuzitumia. Na wewe uliopata fursa kama hii, una lipi la kumweleza yule Mtanzania ambaye ana hiyo tamaa ya kufanya kitu kama hiki?
Mimi namshauri mwanamke mwenzangu kwamba panda treni kwanza. Kwanza kuna raha yake. Treni ya mwendo kasi ina raha yake. Yaani sisi tuliondoka Dar kama saa 3:30, saa 5:30 tutakuwa tushafika Morogoro.
Dai.
Kwa hiyo tukaenjoy sana pale. Yaani mazingira ni mazuri sana. Yaani umejikuta kama tuko sehemu fulani hivi ambayo hatujawahi kufika. Kwa hiyo mimi nashauri sana wanawake wenzangu watoke wapande ile treni. Ni nzuri sana, ni nzuri sana na nimefurahia sana.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa Watanzania ambao hivi ni vivutio vya utalii ambavyo tunavyo ndani ya nchi yetu, lakini Watanzania wengi hawafahamu vitu kama hivi, wanasikia tu pengine na wanaangalia tu kwenye TV, kwenye magazeti sijui, lakini kufika eneo kama hili imekuwa ni mtihani. Wewe unawaambia lipi wanawake hao na Watanzania kwa ujumla?
Mimi naomba watoke ndani, wataona vingi. Kwanza watapata hata fursa, biashara huku zinaonekana zipo live, vyakula nini, watu wanapatwa kuuza. Kwanza chombo cha usafiri ni tunaokoa muda, tumetumia masaa 2 hadi tumefika hapa, ni muda tumetumia muda kwa wakati. Kwa hiyo hii system ya kuunda vikundi inasaidia sana. Kwa hiyo watoke ndani waje kuangalia mazingira mbalimbali, wataokota vitu vipya kila siku.
Sawa sawa, nawashukuru sana.